Salum, leo ni 100 chini ya 100 au ni 50 chini ya 50?
Mimi chini ya 100 plus kama kawaida yangu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumekutana leo na waandishi wa habari kama wewe ndugu yangu na wana station kwa ujumla. Napenda sana, namshukuru Mungu. Karibu ndugu yangu.
Teleka kwa yaliyotokea jana.
Mimi ndo naanza kuona ubora wa ligi sasa.
Wewe ndo unaanza?
Naanza kuona ubora wa ligi. Maana ubora wa ligi haya ndio tunatarajia. Yaani siwepo huyu kapendelewa, huyu sijui kabebwa, huyu anaonea watu. Hii ndio ubora wa ligi. Tunaposema ligi yetu namba 5, kama ni kweli twende huko sasa. Nimeona jana baadhi ya vitu waamuzi wamejitahidi sana. Japo kuna makosa mawili yalifanyika, lakini aliyachukulia kama ndio mchezo mgumu, ndio maamuzi ya kibinadamu. Unamwacha, ukaachia ngoma, ukaachia ngoma. Haya ndio mchezo wenyewe ilivyo. Kwa hiyo ili uone ubora wa ligi, haya ndio tunatarajia. Watu wanapishana, watu wanakosa magoli, watu wanapata magoli, watu hawapati magoli, ndio ligi utamu wake. Tuna pointi 4 mpaka sasa hivi, tunaendelea kupambana.
Nini kilisibu timu yako jana kushindwa kupata matokeo mbele ya Mbeya City?
Kwanza unajua tumekwenda kwa historia. Mara nyingi Mbeya tumekuwa na historia mbaya sana. Hakuna kocha yote wa hivi karibuni wa Yanga Afrika ambao tumeweza kupata matokeo mazuri kule Mbeya. Kila tulikuwa tupokenda. Kwa hiyo kwa cha kwanza tumekwenda na akili kichwani kwamba hatujawahi kupata matokeo kule Mbeya. Umeona eh? Kwa hiyo pekee yake inawezekana kuna wachezaji walikwenda kwa hamaki zaidi au ile pressure kubwa ilikuwa kubwa sana na mchezo. Kwa sababu tunakuja kupata matokeo kule, tukapata matokeo. Kwa hiyo kilichotokea mimi naona ni sehemu tu ya kuwasifu Mbeya City na wao kwa sababu wana mwalimu, uwanja kwa nyumbani kwao, ni matokeo ya kawaida katika mchezo. Kwa hiyo nafikiri hicho ni ambacho nakiona mimi kwamba timu ilikwenda kwa shauku kubwa, kwa pressure kubwa, ukijua kwamba hii miaka karibuni hatujapata matokeo Mbeya, tukapata matokeo. Matokeo yake ukiwania sana unakosa vingi.
Baada ya mchezo kutamatika kule Mbeya, kuna baadhi ya mashabiki walisikika wakiimba na kupiga kelele kwamba hatumtaki kocha, hatumtaki kocha. Hii kwako wewe shabiki wa Yanga, unaizungumziaje hii scenario inayoendelea hapa mjini kwa mashabiki wa Yanga kwamba hatumtaki kocha? Kwani kocha kosa lake lipo wapi?
Kwanza nishukuru uongozi wangu wa Yanga Afrika, Engineer Hersi na kabineti yake yote kwa kusikia na kuheshimu mawazo ya mashabiki. Sababu mshabiki hatuwezi kumtupa mbali. Mshabiki ni sehemu ya mchezo, kwa hiyo maoni yake hatuwezi kuya ignore. Kwa hiyo tumewasikia mashabiki maelezo yao, lakini mashabiki yao kuna wakati watakiwa wapewe elimu za mchezo. Sio ukisema jambo hili halifai, ukimuuliza mshabiki yote anasema huyu bwana Folz hafai, muulize kwa nini hafai. Atakwambia tu watu ni mpira mzuri. Sasa mpira mzuri, wewe unataka mpira mzuri, unataka vikombe. Tumeona kuna vilabu vilikuwa na mchezo mzuri lakini havikupata matokeo. Mwisho wa siku walimu wao wameondoka. Nyie mnataka nini? Nafikiri uongozi sasa ni wakati mzuri wa kuwauliza mashabiki. Mnataka vikombe, mnataka mpira mzuri. Kila mwalimu ana falsafa yake. Folz anakuja Dar es Salaam hapa mjini, hata kikosi hajakaa nacho cha Yanga muda mrefu. Hajakaa nacho, utaona mwenyewe. Kwa hiyo wachezaji wengi wanajaribu kumshawishi mwalimu eneo la uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu anafanya rotation kujua sasa hivi hivi. Mimi ningekuja na hoja kwamba Yanga hajapata, kocha hajapata kikosi kamili, kwamba hiki ni kikosi changu cha kwanza. Mimi hapa ningeweza kuwasikiliza vizuri. Lakini kusema kwamba wewe mfumo mbovu, mfumo maana yake ni njia ficho ya kumfikia adui. Umeelewa? Njia ficho ya kumfikia adui, kutengeneza nafasi na ufike kwake. Yanga Afrika wanafika kwa adui, kwani hawafiki jamani? Ndio kazi ya mwalimu, ufike kwa adui. Kwa adui unafika ufungi wewe, au mambo yanagonga miamba, au inafanya vitu kama hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi mashabiki tutulie. Ndio kwanza mechi ya pili, mwalimu wetu anakuja mgeni, uongozi tunafahamu kila kitu. Hichi mnachokiona mashabiki, hata viongozi wanakiona. Kama kina ubovu watakiona, kama kina sehemu ya marekebisho mwalimu atakiona. Lakini tutulie, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye vita. Hii vita watu sasa tunapigwa vita wengi. Kuna watu wanavaa ni watu wa Simba wanavaa jezi za Yanga. Umeona? Kwa hiyo tusikubali kuingia katika mifumo wao wanataka sisi twende kule kwao. Lengo lao ubingwa mwaka huu ukose ili wao warudi katika fomu. No, na bahati mbaya Mungu anajua kupiga makofi. Hata kocha mpaka dakiana. Sisi hapa tuna kocha, hebu tusimame mwalimu wetu. Tupeleke maoni kwa uongozi wetu. Sio kumtoa kocha. Tupeleke maoni nini kifanyike. Kama unajua mpira, hebu peleka kwenye box la maoni, liko pale Jangwani. Bwana sisi tunapenda mwalimu wa mfumo huu hivi. Alafu tunaona kwa mashabiki tunataka kitu chenu jema jema jema. Lakini mbele ya audience kwenye audience wao hatutaki nani, hatumjui nani ni yupi. Tunaona watu kama kina Mchome hapa. Wanakwambia Simba jezi ya Simba anasifia huku. Huyu anakwambia hivi. Kwa hiyo tusiende katika mfumo huo. Tuwe katika vita, tubaki katika reli yetu. Tumesema sisi bingwa mtetezi, bingwa tena Yanga Afrika. Tuwe kitu kimoja.
Na Simba wanasema kwamba hamna kocha, mna msimamizi wa timu.
Kama sisi tuna msimamizi wa timu, watu ambao kocha wao anaitwa nani? Cha kwanza, kocha wao anaitwa nani? Wa timu ya Simba. Kwa hiyo wakitupa jina la kocha wao, sisi tunajua basi kule kuna kocha, tuanze kulinganisha. Kwa muda huu mimi siwezi kulinganisha ndio na hakuna kitu. Siwezi. Mpaka sasa hivi kuna hakuna kitu na ndio. Kwa hiyo tuishi na ndio.
Nabi yupo mjini.
Yeah?
Nabi yupo mjini.
Yupo mjini, lakini nazungumza mimi katambulishwa na timu yote. Kwa hiyo ni mtalii, kaja mjini mtalii, bado angalia magorofa Dar es Salaam. Akipata kazi atapata. Ila kwa muda huu mtu yote anakuambia Yanga hana kocha, watu waambie wao timu gani ina kocha mjini, ili tuweze kumlinganisha. Sisi Mbeya, ndugu yangu Bongo, hatukuwahi kuwa na matokeo mazuri. Hakuna kocha yote wa Yanga katika misimu hivi karibuni alipata matokeo Mbeya. Kwa hiyo uswala hii watu wanasema huu mwendelezo si kukosa matokeo Mbeya ndio tungezidi kuumia. Lakini kusema huyo timu kama ya Nabi, timu kama ya Nabi, je, huyo Nabi alipata matokeo Mbeya? Huyo Gamondi alipata matokeo Mbeya? Hebu tuambie tumlinganisha nani? Lakini cha pili, kwa nini ulinganishe Yanga na Yanga? Sio leo bwana Bongo Headline. Huwezi kulinganisha kocha wa Yanga na kocha wa Yanga. Linganisha kocha wa Yanga na kocha timu nyingine. Kwa sababu huyo Yanga unayesema hivyo ndio huyo kakupa bingwa misimu yote mingapi? Huyo alikuwa hajapata matokeo Mbeya, kapata ubingwa. Hajapata matokeo Mbeya, kapata ubingwa. Mpaka sasa hivi kocha wetu hamna kosa la kufanya. Kashinda mechi zake zote, sawa. Katoa draw mechi moja hii hapa. Ligi inaendelea, ndio kwa mechi ya pili. Na sisi kuongoza ligi msimu ya mwanzoni hivi si kawaida yetu. Sio kawaida yetu. Sisi tunaangalia dura mwisho, nani yuko nani, tupige pesa wapi tukapata matokeo. Lengo ni kuinua kwapa mwisho wa msimu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, tusiingie kwenye mtego wa watu ambao hawatakii mema sisi. Sisi ni Yanga Afrika, tubaki Yanga, tusimame Yanga yetu na uongozi wetu.
Sawa, tukibaki hapo kwa Folz. Jana ulikuwa ni mchezo wake wa nne wa kimashindano. Kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa jana, tofauti gani ambazo umeziona kwenye mchezo wa jana tofauti na michezo mingine mitatu ya nyuma ya mashindano?
Tofauti ambayo nimeiona jana, kwanza ndio mechi ya kwanza amekwenda kucheza kwenye viwanja vya mashamba ya viazi. Kwanza mashamba ya viazi, ule uwanja haukuwa rafiki. Kwa hiyo kwanza pale mwalimu na msifu hapo kwanza. Umeelewa? Rotation aliyoifanya jana, Mimi nimeona jana Mdasi hata hakuwa kwenye benchi unajua jana. Kwa hiyo tayari mwalimu kuna watu anaanza kuona, umeelewa? Nani anakamtumia viwanja vipi? Na hii kutoka huko tumeanzia ugenini inampa mwalimu picha kujua kumbe huku viwanja vilivyo vinavyoambiwa vibovu vinafanana hivi au vinaweza zaidi ya hivi. Kwa hiyo wachezaji gani nikaandae kwenye uwanja wa mazoezi kwamba wapi nitatumia watu wachezaji katika viwanja vipi na wapi katika picha ambayo zimelala vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nilichokiona ni rotation ambayo inaendelea kwa mwalimu tofauti yake na watu kwamba tuendelee kusubiri. Anatengenezea timu ambayo sisi tutaikumbuka vizuri sana. Tuachane makando kando ya watu wengine. Ndio.
Watanzania na mimi nikiwemo tunasema kwamba tunahitaji kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania, nikimaanisha klabu bingwa na kombe la shirikisho. Lakini hatuhitaji kukubali kufanya progress ya muda mrefu, tunahitaji vitu vya muda mfupi. Unahisi kwamba kwa hizi vitu tunavyovitaka vya muda mfupi tunaweza tukaleta ubingwa wa Afrika Tanzania?
Tunaweza kufanya hivyo. Nini kinafanyika? Kwanza, uwekezaji sahihi, manunuzi sahihi ya wachezaji sahihi kwenda kwenye matokeo mashindano kama hayo. Haiwezekani leo Mamelodi amekaa na wachezaji misimu yake yote katika ubingwa wa kuupata, anawaacha wale, wewe unakwenda kuchukua wale. Sema vizuri, kama yule amewaacha wale, wewe atakusaidia nini huyu? Kwa hiyo tuachane, twende. Dunia ina watu wengi sana, dunia ina vipaji vingi sana duniani hapa. Tusiende kuigiza. Kuna watu wanajulikana, kuna watu wanajulikana. Wale scout wetu ambao wanakwenda kutembea kuangalia vipaji na uwezo wa wachezaji wakubwa. Sawa. Hizi vilabu vya Simba na Yanga sasa hivi tumefikia, sio vilabu vya kulea watoto wadogo. Ni vilabu vikubwa viendane na falsafa na tuchukue wachezaji wakubwa. Kama tunasema tunawekeza wachezaji, tunawekeza pesa zetu pale, basi tuweze kununua mchezaji. Leo Al Ahly pale ana uwezo klabu yake pale ikifika kwa wakati, ana mchezaji wawili wa mmoja tu. Wala ana sababu ya kununua wachezaji. Ana bilioni zake 5, 3, 2, anataka mchezaji kwenda kumsaidia katika mashindano haya. Kwa hiyo na sisi tuvuke swala lile la kuchukua wachezaji 20 wote, unakutengeneza timu ya msimu ujao. Ni vigumu. Wachezaji 15 wa nini wote wale? Tuangalie timu yetu hii hapa, ndio watu tuliokuwa nao katika msimu huu walitupa nini, na je tuongezee nini ambao kutoka pale walipo tukapata faida. Kwa hiyo tuende kwenye ili kufanikiwa kufika mbali zaidi, tuende kwenda kununua wachezaji sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu kama mtoto mdogo si wakati wake huu. Kama tunaambiwa bwana mchezaji yuko Angola wa bilioni 3, tupigane kumpata bilioni 3. Haina sababu kujaza watu wengi, huyu mmoja anatupa kitu. Kwa hiyo ndio tukafikia Pazuri na haya malengo ambayo tunataka sisi kwamba vile vilabu vyetu vifike mbali, tunaweza tukafanikiwa. Lakini kwa hivi sioni kama tuna safari ndefu sana. Itaisha kila siku, leo umepanda, kesho umeshuka, hivi katikati hauli kile unakitaka. Ndio.
Jana baadhi ya mashabiki ya Simba ikiwemo mchungaji wa Simba anakwambia kwamba Yanga kwa hizi pointi mbili hizo dondosha, Simba bingwa.
Aliongea hivyo akampima akili yake sawa sawa. Kama ni Amoni mwambie akili yake sawa sawa, akapime, akaanze kunywa vidonge mapema sana. Kwa sababu msimu uliopita Yanga alipoteza mechi ngapi? Alipata draw 2 na sare na kufungwa moja.
Mbili.
Unakumbuka?
Fungwa mbili.
Alifungwa mbili. Umeelewa? Na bado akawa bingwa. Sasa huyu anazungumza leo mechi ya pili, hebu tuangalie akili yake sawa sawa. Huyu anaitaka Yanga. Huyu anataka kuhamia Yanga. Ila anazuga tu pale, anapita njia gani?
Anaita?
Tumsaidie, njoo uone jinsi Yanga itachukua ubingwa wakati wao umesema Yanga sio bingwa. Njoo huku tukuoneshe tunachukuaje ubingwa tukiwa tumepoteza pointi 2. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama ana kila sababu. Alikuwa anafurahisha nafsi yake, amefurahi, anaipenda Yanga. Tunamkaribisha Yanga Afrika. Ndio.
Sawa. Nabi yupo mjini hapa. Tunajua kwamba Nabi alifanya makubwa akiwa na kikosi cha Young Africans na inasemekana anaenda upande wa pili. Eh? Unaonaje kwamba Nabi akitua pale Msimbazi, nini kinaenda kutokea kwenye ligi yetu? Na wewe ukiwa una kocha wa kuchechemea chechemea.
Yaani kidogo nasikitika kwa Nabi kama atarudi hapa ni masikitiko makubwa sana.
Vipi?
Nabi aliondoka Yanga Afrika akaenda timu gani?
Kaiza.
Alikuwa na FAR Rabat. Alikuwa na FAR Rabat. Alikaa muda gani kule? Hakuchukua msimu, hakumaliza msimu. Hakumaliza. Umeelewa? Akatoka akaenda South Africa. Sawa. Kafanya South Africa. Hamna kitu kukifanya. Mimi nakwambia kabisa. Nabi mwenye Tanzania anafahamu, tunafahamu kocha mkubwa, lakini mifumo na ligi kila siku inabadilika. Umeelewa? Kile ulichokiacha mwaka jana usitegemee mwaka huu kitakuwa hicho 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 hicho. Kwa hiyo kama kaja hajafanya kazi ataona. Sisi tunachomwambia anajua kutana na Yanga. Kama atakuwa timu tofauti na Yanga, ajue ana mechi za kukutana na Yanga. Kama atakuwa ndani ya Yanga, ajue Yanga hiyo aliyoiacha sio Yanga hii ambayo ipo sasa hivi. Uongozi wake, mashabiki wake, wachezaji wake ni wengine. Kwa hiyo kama Nabi yuko mjini, arejee mjini, atafute kazi mjini hapa atapata kazi. Ziko timu nyingi kupata kazi mjini. Kwa hiyo tutamkaribisha mjini, aje kwenye ligi yetu. Ligi yetu ndio ligi pendwa sasa hivi. Kwa hiyo tunatamani kufanya kazi na timu za Tanzania.
Wanasema mzizi wa kuifunga Simba utakuwa umepatikana kwa sababu Nabi anaijua vizuri Yanga.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Pale Yanga hata aje Mourinho, Jose Mourinho, haje Pep Guardiola, ile original, sio huyu wabagia na mandazi, sio huyu, yule mwenyewe original. Aje kocha ambao unaamini Ulaya anafanya vizuri. Akija katika klabu ya Simba amepotea. Ni mara 10 aende Ndanda, aende wapi akacheza. Sio klabu ya Simba. Kwa nini nakwambia hivyo? Klabu ya Simba wanachotakiwa kufanya sasa hivi, kwanza kudina uongozi wao. Wadina uongozi wao nini wanakitaka. Maana leo Mangungu yupo kama picha pale. Anayefanya maamuzi bwana Magoli ndio kaishika timu sasa hivi. Sasa Magoli ana nafasi gani katika Simba? Kwa hiyo kwanza watengeneze uongozi, watafute kocha. Hata akimchukua Amoni rafiki yangu, yuko mwanangu mmoja Amoni. Kama uongozi uko sahihi, Amoni anaweza kusimamia Simba kafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha yote atakayekuja Simba kwa muda huu, kama atakuwa uongozi haujabadilika wa Simba, makando kando wakaacha, watapata tabu sana. Bado wana kazi mgumu. Sisi tuna kazi ya kuchukua ubingwa mara 10 na bado mara 4. Hii ndio dhamira yetu. Kwa hiyo tutawapiga, watapiga sana. Waamini kwamba Yanga Afrika kama hawataki kukubali ubora wa Yanga Afrika, pamoja na kwa wote wanapaka bleach kama kina Pacome. Kina Pacome Yanga wapo kama 30. Tunachowaambia. Kina Pacome Yanga wapo kama 30. Wataendelea kuja, mtawaona kila siku, wacheze mpira wao, waje. Hii ligi ni ngumu. Hii ligi haitaki. Tumeona ya furaha yao. Maana furaha ya Simba kama unajua furaha yao ni tatu tu. Furaha ya kushangilia jezi kuskani, furaha ya Simba Day ndio furaha zao, na zingine Yanga ukiona Yanga anafungwa au Yanga anataka sare, ndio furaha zao. Lakini wao kutangaza furaha yao binafsi ya mioyo yao bado ni matatizo kwa hiyo. Kwa hiyo mimi naonea huruma sana, nawaambia waendelee kufurahi Yanga ikipata matatizo, lakini Yanga tupo kwa ajili ya kuonesha ligi ya Tanzania inataka nini. Na huu ndio ubora wa ligi. Kwa hiyo tusimsifu Mbeya City babu. Tumsifu Mbeya City aliyofanya. Kocha Malale 50 anasema na kwenda kuizuia Yanga, amefanikiwa. Yanga akipata matokeo. Kwa hiyo tusimsifu. Unakimbilia Yanga kwa matatizo kwa sababu Yanga ndio anayogopwa. Hebu tumsifu huyu. Wewe uliingia umechezea. Umeelewa? Kwa hiyo tuisifu ligi yetu, tuwasifu wachezaji ambao wanapambana, viwanja vibovu vile, lakini Mbeya City wanastahili pongezi, wanastahili sifa kwa kuizuia. Sisi tunasemaga Yanga ukizuia ndani ya dakika 45 Basi wewe una nafasi ya kupata matokeo. Aidha kama sio kushinda basi utapata sare. Wamepata sare Mbeya City, tunaombea dua wajipange vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.